Karibuni sana kuitazama Kipepeo Digital. Naitwa Elijah Beyeza, naomba usiache kusubscribe. Leo nakuletea mkurugenzi wa kampuni ya Liula. Watu hawa bana wanajihusisha kutengeneza sabuni, mafuta ya nywele ya kina dada pamoja na shampoo. Huyu hapa tumsikilize, lakini alichokizungumza amesisitiza kwa vijana kwamba usihofu, unaweza ukaanza na mtaji wa shilingi 50,000 lakini baadaye ukaja ukatusua. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Kwa jina naitwa Ladislaus Lwambano, ali maarufu Baba wa Ujasiriamali Tanzania. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Liula, lakini ni mwalimu wa ujasiriamali nchini Tanzania. Kufikia hatua hii kuwa na kumiliki kiwanda na kuwa na wafanyakazi takribani mpaka sasa hivi na wafanyakazi na 12. Kwa hiyo kikubwa nilichokifanya mpaka kufikia hatua hii ni hali ya kwanza kabisa niliangalia kwamba sasa hivi kuna changamoto ya ajira. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na changamoto ya ajira, nikaamua fursa hii mimi nichukue kuhamasisha vijana katika elimu ya ujasiriamali, watu wafanye, na mimi mwenyewe nikiwa katika mstari wa mbele katika kufanya hii kazi ya ujasiriamali. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafundisha, lakini wakati huo huo nafanya kwa vitendo. Ni mwalimu ambaye nafanya kwa vitendo, nikizalisha bidhaa mbalimbali, nikiuza sabuni, losheni, mafuta kukuza nywele, shampoo na bidhaa zingine kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba mwenyewe pia anafanya kwa vitendo na anazalisha mzigo mkubwa na nasambaza maeneo mbalimbali hapa nchini, na nikisaidia serikali yangu pia kupunguza tatizo la ajira kwa kutoa elimu hii ya ujasiriamali katika taasisi za serikali, hususani pale ninapoomba kwenda kufundisha hususani SIDO, madarasa wanaosomea walimu, lakini nafundisha pia, nishawahi kufundisha taasisi ya elimu watu wazima, na hii nimekuwa nikilizungumza mara nyingi, lakini pia nikifundisha watu mbalimbali na baadhi ya viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba nimejitosheleza katika kufundisha elimu ya kutosha, na sio kwamba nafanya hivi tu kama ilivyo hapa mezani, bali nafundisha bidhaa za aina tofauti. Kwa ujumla mimi nilianza na kiwango kidogo sana cha pesa. Nilianza na utengenezaji wa sabuni ya maji ambayo ni aina ya multipurpose na shampoo kwa mtaji wa shilingi, kipindi hicho ilikuwa nimeanza na shilingi 50,000. Kwa hiyo kadri siku ilivyokuwa inazidi kukua, nikaona kwamba na wajibu wa kuangalia uwezo wa kufanya biashara nyingine, kwa sababu najua ili upanue biashara unaangalia watu wako au eneo lako uliokuwepo, watu wanahitaji nini, kuna changamoto gani, kwa sababu ili kupata mafanikio hususan za kiujasiriamali kama hizi, unaangalia changamoto husika ambazo zinawazunguka watu mbalimbali ndani kama ya eneo lako unalokaa au mtaa wako, kijiji chako, aidha hata kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia nini ambacho kuna changamoto hapo kwa sasa, nikaona watu mahitaji ya sabuni ni yapo ya kutosha, mahitaji ya mafuta kukuza nywele pia yapo ya kutosha na kadhalika. Hususan kina dada wanapenda sana nywele zao ziwe katika muonekano mzuri. Kwa hiyo nikaona fursa kama hii, na hususan sabuni ambayo kwamba wengi wanapenda kuitumia bidhaa za Liula. Kwa hiyo sasa vijana, hata kama unakuwa na elimu ya chuo kikuu, kwa bahati nzuri mimi hapa pia nafundisha mpaka wasomi wa chuo kikuu. Kwa hiyo watumie fursa hususan ubunifu mbalimbali na kutumia fursa kujifunza elimu ya ujasiriamali ili kuhakikisha kwamba wanaweza kujiajiri wenyewe baada ya kuilaumu serikali tu kwamba tatizo la ajira. Na tatizo la ajira lazima tutambue kama vijana ni jambo ambalo la kidunia, sio Tanzania, kwa sababu teknolojia sasa hivi imekuwa kubwa, watu wanatumia maroboti na kadhalika. Hivyo ni rasmi nitoe rai kwa wa Tanzania au vijana kwa ujumla watumie mwanya wa kujifunza ujasiriamali ili kutatua tatizo la ajira na kujiongezea kipato, kwa sababu unaweza kusubiri ajira mpaka umri unaenda alafu usifanye kitu cha muhimu. Kwa hiyo tunahitaji kwanza niseme kwamba mafanikio hayaji kwa urahisi kama watu wanavyofikiri. Hadi mimi unavyoona nilipofikia hapa, manake mafanikio ni kwamba si lele mama, yanahitaji muda, yanahitaji ubunifu, yanahitaji uvumilivu. Shida nyingine ambayo naweza nikasema kwa vijana wa sasa hivi wanahitaji mafanikio ya muda mchache. Yaani kwamba ameanzisha kitu leo, mafanikio apate ndani ya miezi 6 tayari vijana wanatumia lugha ya kwa nimetoboa au ametoboa. Sasa changamoto ya namna hiyo ndio kitu ambacho inasababisha kwamba watu wanaogopa kuchukua hatua ya kujifunza ujasiriamali au kupata fursa za aina mbalimbali. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba mafanikio ni mchakato wa muda mrefu endelevu, unaweza kuchukua mwaka mmoja, miaka miwili mpaka miaka mitatu.
Au hata mitano wakati mwingine, kwa ajili ya kufikia maendeleo au kufikia malengo yaliyokuwa yenye mafanikio. Kwa hiyo usifikiri kwamba unaanza leo mafanikio yanakuja leo. Nitoe mfano, hata wachezaji mpira tunaowasikia wachezaji mpira wakubwa walianza kwenye viwanja huko vya michangani wakiwa wadogo, lakini kadiri siku walivyokuwa na wanakuwa, maanake walikuwa wanaendelea kufanya hivyo vitu, na mwisho wa siku mpaka leo hii naweza kusema kwamba mtu anakuwa na jina kubwa na mchezaji mkubwa, lakini ukiangalia historia yake, maanake alianzia katika udogo ambao ulimchukua muda takriban miaka mingi. Kwanza ni washukuru wateja wa bidhaa za Liula ambazo zinauzika kwa kiwango kikubwa nchini Tanzania, lakini pia kwa bahati nzuri sasa hivi zimevuka mipaka, zikiuzika Kongo, zikiuzika wakati mwingine napata oda mpaka Marekani. Na ubora wa bidhaa huu wa Liula ni kutoka kwamba pia anatumia vitu vya asili na vitu vya kitaalamu ili kuhakikisha ngozi ya wateja inakuwa katika ubora unaotakiwa, na bidhaa hii imekuwa pendwa nchini Tanzania. Nikizungumzia maeneo, maana kwa Tanzania naweza kusema kwamba ukienda Kilimanjaro, ukienda Tanga, Dar es Salaam hapa hususan Mbagala na maeneo mengine, lakini pia Mtwara, Ruvuma, Iringa na maeneo mengine, ni endelevu, ni biashara ambayo inapendwa kwa ujumla. Naam, kwanza ubora wa bidhaa za Liula hauna shaka, kwa sababu kuna bidhaa zetu kama lotion tumeisajili TBS, na baadhi ya bidhaa pia tumesajili na zingine tupo katika utaratibu wa kusajili. Kwa hiyo zimethibitishwa na Shirika la Viwango nchini Tanzania TBS. Kwa hiyo ni watoe hofu wa Tanzania watumie bidhaa za Liula, na isitoshe kwamba wanatumia bidhaa wa mwalimu wa ujasiriamali Tanzania. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zinatengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa kukidhi mahitaji ya wateja. Wateja wanaohitaji bidhaa aidha wanaohitaji pia mafunzo. Wateja ambao kwamba wanahitaji bidhaa za kampuni ya Liula au wanaohitaji pia mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa aina mbalimbali wanaweza kunipata kwa namba za simu 0653 580 785. Narudia tena 0653 580 785. Lakini mitandao ya kijamii kama Instagram napatikanika kwa jina la Liula General Enterprises, Liula General Enterprises, na TikTok Mr. Liula baba wa wajasiriamali Tanzania, Mr. Liula baba wa wajasiriamali Tanzania. Facebook pia